Sasa utaratibu ambao ulikuwepo ambao tumeufanya mwaka jana na mpaka sasa hivi umeendelea kutumika ni kwamba vile viwanda vyenyewe ambavyo vinazalisha sukari ndio vilipewa mamlaka ya kuagiza ile sukari nje kufidia ule upungufu ambao unatoka ndani. Kwa hiyo ina maana kwamba kama viwanda vya ndani vilikuwa na uwezo wa kuzalisha tani 300,000, basi ile tani 350,000 au na 70 walikuwa wanaagiza wao wenyewe kwa utaratibu ambao walijipangia. Sasa tulichokuja kugundua baada ya kuliendesha hili zoezi karibu mwaka mzima, imeonekana kwamba jitihada za wenye viwanda kuendelea kuzalisha sukari ndani zinazidi kupungua. Hawaweki mkazo, hawaweki nguvu katika kuzalisha, katika kuongeza uwekezaji kwenye viwanda, kuongeza mitambo, kuongeza kilimo cha miwa. Hii sasa nguvu inazidi kupungua na kupungua na kupungua. Kwa hiyo hivyo basi, kwa sasa hivi utaratibu ambao tunategemea kuutumia sasa kama serikali, tunaona hakuna sababu ya kuagiza wenye viwanda kupewa mamlaka ya kuagiza ile sukari nje ambayo hawazalishi. Kwa hiyo tunafikiri wao wauze hii ambao wamezalisha. Sisi kile kinachopungua ambacho kitakuwa hakizalishwi ndani tutayapa makampuni mengine ambayo hayahusiani na uzalishaji wa sukari. Hayo ndio yatapewa vibali vya kuagiza sukari kutoka nje, ili tuondokane na hii tatizo, na kusudi hawa wenye viwanda wawe na moyo sasa wa kuongeza viwanda vyao, kuweka uwekezaji zaidi, kusudi tufikie mahali tuanze kujitosheleza kiuzalishaji wa sukari. Kwa hiyo hili ndio swala ambalo tumelizungumzia kwa mapana na marefu na tunaendelea kulijadiliana.